Mobile shelves ni makabati yale ya kutembea. Mfumo mzima unaweza ukachukua maboksi 450 yote.
Wito huo ameutoa wakati alipokuwa akitembelea sehemu za utunzaji wa nyaraka, mfumo wa uhifadhi taarifa na mfumo wa udhibiti wa usalama katika jengo la Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Amewapongeza watendaji kwa kuweka mfumo wa kisasa wa boksi wa utunzaji nyaraka unaozingatia vigezo vyote vya uhifadhi, ambao ni mfumo wa kwanza Zanzibar, mradi uliotumia shilingi milioni 45 badala ya 50 zilizokadiriwa.
Ni watendaji wote
Asante sana.
kwa jitihada hizi mlizochukua maalum za kufanya nyaraka zetu, kumbukumbu zetu kukaa mahali palipohifadhika vizuri. Umuhimu wa nyaraka sote tunaujua. Nyaraka zikipotea, kwa hivyo na dira ya nchi nayo itapotea, kwa sababu kuna masuala ya kimsingi yanahitajika. Lakini nipongeze sana ile hatua ya kwanza ambayo tu ya kuweka CCTV camera, na nipongeze wataalamu wetu kwamba wameweza kudemonstrate vizuri, wametueleza vizuri. Tunahitaji kuimarisha zaidi sasa hivi.
Sawa sawa.
Hakuna mbadala wa usalama katika nchi. Usalama ni kitu muhimu sana.
Naye afisa TEHAMA ndugu Khalid Mbaruk Abdallah amesema jumla ya kamera 12 awamu ya kwanza zimefungwa katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na mfumo wa kielektroniki unafanya kazi vizuri kupitia serikali mtandao.
Sasa katika uhamisho ile tulikuwa hatuna server room. Bahati nzuri Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetuwezesha na tukaweza kutengeneza server room hapa kama mnavyoiona. Watumishi wangapi waliokuwepo, wangapi wanataka kuretire, mfano ukitaka kujua watumishi wangapi wako on leave, leave ya aina gani, kwa maana unataka kuingia kwenye server basi utaona zile taarifa.
Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.